Makamu Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, wajumbe wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, mkurugenzi wa uchaguzi, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa, waheshimiwa wagombea mliorejesha fomu za uteuzi wa nafasi ya urais wa Zanzibar, watendaji wa tume, waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Mambo ndugu waalikwa, wagombea, viongozi na wananchi na waandishi wa habari, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha sote kuwa hapa leo tukiwa wazima wa afya. Pili, nawashukuru waandishi wa habari ambao tuko nao hapa kuwa pamoja nasi katika nyakati zote za harakati za uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa kuonyesha ushirikiano wao katika kuwapasha na kuwahabarisha wananchi juu ya shughuli mbalimbali zinazofanywa na tume kuelekea uchaguzi mkuu. Lakini vile vile niwashukuru vyama vyote vya siasa na wagombea kwa mashirikiano ambayo wametuonyesha toka tumeanza kutoa fomu za uteuzi mpaka muda huu ambao ni muda wa uteuzi wa ugombea urais wa Zanzibar. Napenda kuwajulisha kuwa hadi kufikia tarehe 10 Septemba 2025 saa 11 za jioni, ambayo ilikuwa ni jana, ilikuwa tarehe ya mwisho ya kuchukua fomu za uteuzi, jumla ya wagombea 17 kutoka vyama mbalimbali vya siasa walichukua fomu ya kugombea urais wa Zanzibar. Wagombea hao ni kutoka vyama vifuatavyo: Chama cha Mapinduzi CCM, Chama cha Alliance for Change for Transparency ACT Wazalendo, Chama cha Makini, Chama cha Tanzania Labour Party TLP, Chama cha ADA TADEA, Chama cha Wananchi CUF, Chama cha NCCR Mageuzi, Chama cha NLD, Chama cha Democratic Party DP, Chama cha UPDP, Chama cha CCK, Chama cha ADC, Chama cha SAU, Chama cha NRA, Chama cha AAFP na chama cha UMD. Kati ya hao wagombea 11 walirejesha fomu zao ndani ya muda uliopangwa na kufuata taratibu zote za kisheria. Aidha, mgombea mmoja wa chama cha Civic United Front CUF alirejesha fomu yake ikiwa haijatimiza masharti ya kanuni ya 13 kanuni ndogo ya 9 ya kanuni za uchaguzi, hivyo hakukidhi vigezo vya kuteuliwa kuwa mgombea wa kiti cha rais. Ndugu waandishi, viongozi wa vyama vya siasa na wagombea, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar tarehe 10 Septemba 2025 ilitoa amri ya kufanyiwa uthibitisho, yani verification, kwa orodha ya majina ya wadhamini wa chama cha ACT Wazalendo waliojitokeza kumdhamini mgombea urais kupitia chama hicho baada ya kushindwa kuthibitishwa na maafisa wa uchaguzi wa wilaya kwa mkoa wa Kaskazini Unguja na mkoa wa Kusini Unguja. Naomba labda hapa nizungumze kidogo kuhusiana na suala hili. Mgombea wa chama cha ACT Wazalendo katika fomu za wadhamini ambao kila mkoa atakiwa adhaminiwe na wadhamini 200, katika mkoa wa Kaskazini na mkoa wa Kusini walikuwa fomu zao za wadhamini waliorodheshwa wadhamini katika fomu, lakini wadhamini wale walikuwa sio wote waliothibitishwa kwamba wana sifa za kumdhamini mgombea. Sheria inahitaji mgombea awe na wadhamini 200 ambao ni wa chama cha siasa cha mgombea na vile vile wawe wanachama wawe wameandikishwa katika daftari la kudumu la kupiga kura. Na kanuni ya Uchaguzi inaelezea katika fomu taarifa ambazo za wadhamini ziwemo namba ya kitambulisho cha kupiga kura na namba ya kadi ya chama cha yule mdhamini. Wakati tulipotayarisha kanuni kwa mara ya mwanzo na kutayarisha fomu zile, item hiyo ya kadi za chama au namba ya kadi za chama tulikuwa tumeisahau kidogo, na wenzetu wa chama cha ACT walikuja wakatukumbusha kwamba kanuni inahitaji namba ya kadi ya mwanachama iwemo katika fomu hiyo. Tukafanya mabadiliko tukaingiza. Kwa hiyo ili kuweza kumtambua au kumthibitisha kwamba huyu ni mwanachama, kuwe na namba, lakini ile namba lazima kuwe na kadi. Maelekezo kwa maafisa wa uchaguzi wa wilaya katika verification ili kuweza kutekeleza hilo. Bahati mbaya kwa ACT walipata changamoto ya baadhi ya wanachama wao kutokuwa na kadi za chama kwa sababu zilikuwa wanatumia mfumo wa kusajili sasa hivi wanachama wao, alafu ndio inafika kadi. Kwa hiyo walikuwa wanasema kwamba wapo kwenye system, lakini kadi walikuwa hawana. Lakini si maelekezo ambayo tulikuwa tumetoa, lazima kuwe na kadi ya mwanachama. Walipopata kasoro hizo, lakini waliamua kuja moja kwa moja tume na kutujulisha kwamba walipata changamoto hiyo, na baada ya sisi kukaa tuliwaruhusu basi kupokea fomu ili waweze verification ifanyike hapa hapa, na swala hilo lilifanyika jana. Kwa hiyo tuliwapa mpaka siku ya leo saa 3, lakini kwa mashirikiano yao hilo swala liweza kufanyika jana. Kwa hiyo baada ya kutoa amri hiyo, maafisa wetu ambao tuliwaassign shughuli hiyo na wataalamu wa TEHAMA kutoka chama cha ACT Wazalendo walizipitia fomu ambazo ni OR namba 4A za orodha ya wadhamini kwa uteuzi wa kiti cha rais kwa mkoa wa Kusini Unguja na mkoa wa Kaskazini Unguja zilizowasilishwa na mgombea huyo kwa kutumia mfumo wa kuhakiki wanachama wa chama hicho. Kwa mkoa wa Kaskazini Unguja, jumla ya wanachama 250 walioorodheshwa kuwa wadhamini wa mgombea. Kwa mkoa wa Kaskazini Unguja, jumla ya wanachama 250 walioorodheshwa katika ile fomu kwa ajili ya kumdhamini mgombea huyo. Hata hivyo, katika uthibitisho uliofanywa, jumla ya wanachama 11 waligundulika taarifa zao hazikuwa sahihi kwa vile nambari za kadi za wanachama hazikuendana na majina yao. Hivyo kwa mkoa wa Kaskazini Unguja, wanachama waliothibitika kuwa ni halali kati ya walioorodheshwa walikuwa ni 239 ambao walifikia hata hivyo idadi ya wanachama 200 wanaohitajika kumdhamini mgombea kiti cha urais wa Zanzibar. Kwa mkoa wa Kusini Unguja, jumla ya wanachama 207 walioorodheshwa katika fomu ya mgombea kwa wadhamini. Hata hivyo, katika uthibitisho uliofanywa, jumla ya wanachama 6 waligundulika taarifa zao hazikuwa sahihi kwa vile nambari za kadi za wanachama hao hazikuendana na majina yao. Hivyo kwa mkoa wa Kusini Unguja, wanachama waliothibitika kuwa ni halali kati ya walioorodheshwa ni 201 ambao wamefikia idadi ya wanachama 200, wadhamini 200 wanaohitajika kumdhamini mgombea wa kiti cha urais wa Zanzibar. Kwa hiyo katika fomu hizo jumla ya wadhamini 17 ndio walishindwa kuthibitishwa kuwa ni wadhamini wenye sifa wa mgombea, lakini haijaathiri fomu za mgombea katika kuweza kuhalalishwa kuwa amerejesha fomu hiyo. Lakini hilo linaonyesha jinsi gani kwamba verification ni muhimu, kwa sababu zile namba peke yake haziwezi sisi kutupa taarifa kwamba kweli hawa wana sifa kwa wadhamini. Hiyo kuonekana kwamba kuna namba ya watu 17 wapo kwenye fomu lakini wameshindwa kuthibitisha wanachama wao, yaani kupata sifa kumgombea mdhamini, inaonyesha kwamba uhakiki ni zoezi muhimu. Kwa hiyo nilipenda hilo lijulikane. Katika Katika wadhamini ambao walishindwa kuthibitishwa kuwa si wanachama katika fomu hizo, kwa Kaskazini Unguja kulikuwa na Habiba Amir Bilali ambayo nambari yake ya kadi ya chama 0065905, Nondo Haji Hamis 005899, Kijakazi Amir Hamad 0253311, Mohamed Nasor Mohamed 0259834, Mohamed Zubeir Makame 2056053, Haji Mcha Makame 0804943 na Waje Badili Hamdu 0058187, Ali Makame Mcha 0058171, Sida Haji Makame 0082815, Hamisi Juma Kombo 0080537, Bahati Mkui Mwadini 0063564. Na mkoa wa Kusini Unguja, wadhamini ambao hawakuweza kuthibitishwa au sita ni Khatibu Mohamed Dai mwenye namba 0055922, Khalid Abdalla Abdalla namba 008724, Makame Hassan Dola 0043231, Khatibu Kaumbwa Khatibu 0119196, Mohamed Jecha Mzee 0043300 na Hamisi Hassani Hassan 02 Hamisi Hassan Hassan 02155604. Kwa hiyo kutokana na uthibitisho huo, tume imejiridhisha kwamba wanachama 17 Kusini 6 na Kaskazini 11 sio wadhamini halali wa chama hicho kuweza kumdhamini mgombea huyo wa kiti cha urais. Kwa hiyo baada ya hapo, Tume ya Uchaguzi imepitia na kuhakiki fomu zote zilizorejeshwa, imejiridhisha kuwa wagombea 11 akiwemo na ACT wamekidhi vigezo vya kisheria. Hivyo leo wanatunukiwa rasmi vyeti vya uteuzi kwa wagombea halali wa nafasi ya urais wa Zanzibar kwa mujibu wa kifungu cha 57 kifungu cha kwanza cha sheria ya uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018. Wagombea hao 11 ambao leo watateuliwa na kutunukiwa vyeti rasmi vya uteuzi, namba moja ni Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, chama ni CCM. Namba mbili Mheshimiwa Othman Masoud Othman, chama ACT Wazalendo. Namba tatu Mheshimiwa Hussein Juma Salim, TLP. Namba nne Mheshimiwa Amer Hassan Amer Makini. Namba tano Mheshimiwa Hamad Mohamed Ibrahim, UPDP. Wa sita Mheshimiwa Hamisi Faki Gugau, NRA. Wa saba Mheshimiwa Juma Al Khatib Ada Tadea. Wa nane Mheshimiwa Said Sud Said, AAFP. Wa tisa Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed, ADC, na wa 10 Mheshimiwa Leila Rajabu Hamis, NCCR Mageuzi, na 11 Mheshimiwa Mfaume Hamis Hassan, NLD. Kati ya wagombea wale 17 nilisema awali wa Civic United Front alirejesha fomu yake akiwa hajatimiza masharti ya kanuni ya 13(9) ya kanuni ya uchaguzi, kwa kuwa alirejesha fomu yake ikiwa ina upungufu wa viambatanisho. Fomu moja ya wadhamini 200 wa mkoa wa Kaskazini ilikuwa haijaambatana na fomu zake za uteuzi. Kwa hiyo kifungu cha 13(9) kinaelezea pale mgombea anapokuja asipotimiza masharti haya ambayo yamewekwa kwenye sheria, tume haitakiwi kuzingatia fomu yake ya uteuzi, na ndio tulichofanya. Wagombea watano hawakurejesha fomu hadi kufikia muda wa mwisho wa urejeshaji wa fomu, na wagombea hao ni kutoka chama cha SAU, chama cha CCK, chama cha UMD, chama cha UDP na chama cha DP. Kwa hiyo Tume ya Uchaguzi kwa hao Wagombea 11 ambao imewateua kugombea kiti cha urais wa Zanzibar, tumeona tuweke mazingira rafiki kwa wagombea wote, mazingira ambayo yatakuwa huru, yatakuwa ya haki, ya usalama na yenye usawa kwa wagombea wote wa nafasi hiyo. Na ili kufanikisha azma hiyo, Tume imeamua kuwawezesha wagombea wote walioteuliwa kwa mambo yafuatayo. Mara baada ya kupata fomu ya uteuzi kwa mgombea, kila mgombea atapatiwa gari jipya aina ya VXR 0 kilometers kwa matumizi yake ya kampeni ya uchaguzi mkuu. Atapewa vile vile na dereva alioajiriwa na tume pamoja na mlinzi ili kuhakikisha usalama wake wakati wa kampeni. Tume itagharamia huduma zote za magari hayo ikiwa mafuta, matengenezo na huduma za kawaida kama service kwa kipindi chote cha kampeni hadi kutangazwa kwa matokeo ya uchaguzi. Niwajulishe tu, baada ya mshindi kupatikana, yale magari tutayachukua. Tunawezesha kwa ajili ya kuweza kufanya kampeni zenu. Kwa hiyo mshindi anapotangazwa tutayachukua, tutaomba tume atunze. Kwa hiyo hii ni dhamira ya wazi ya serikali kupitia Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kuhakikisha kuwa kila mgombea anapata haki sawa ya kushiriki katika mchakato wa kidemokrasia bila vikwazo vya kiufundi katika uendeshaji wa kampeni yao. Kwa niaba ya tume, napenda kuwatakia wagombea wote kampeni njema za kistaarabu zenye kuzingatia amani, sheria, maadili ya uchaguzi na utu wa watu wote wa Zanzibar. Tume itaendelea kusimamia kwa karibu utekelezaji wa shughuli zote za uchaguzi ili kuhakikisha tunapata viongozi waliochaguliwa kwa njia ya haki, ya wazi na ya kuaminika. Mungu ibariki Zanzibar. Mungu ibariki Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza. Kura haki yako. Sasa nitatoa fomu, barua za uteuzi, na baada ya hapo tutaenda kwenye zoezi la kuwapatia kifaa hicho ambacho nimekitaja kwa ajili ya kampeni. Asante. Mgombea wa kiti cha rais wa chama cha ADA TADEA.
Tadea oye! Tadea oye! Kwa jamii.
Hapa juu. Juu au chini? Juu, juu. Eh. Chap chap Ahmed sema wewe. Eh? Screen hata sio kamera yako hebu seti mpaka hivi kama atakakaa.
Mgombea kiti cha rais wa Zanzibar chama cha NRA. TLP.
UPDP NCCR Mageuzi.
UPDP!
NLD, NLD,
Tuko live.
Makini,
Leo ungeliandika.
ADC,
Tumeshiba. Sie tuna njaa hapa jamani.
Sita kwa sita. Sita kwa sita.
Si wazalendo kaja peke yake eh? Basi ingekatika.
CCM.
Mapinduzi.
Sasa
Sasa tunashuka chini.
Waheshimiwa, sasa hivi ni wagombea na ni ruksa kuanza kampeni kuanzia muda huu. Sasa mtaongozana pamoja na tume ili kwenda chini kwa ajili ya kuwakabidhi magari pamoja na madereva na ulinzi.
Hata Tadea. Hata Tadea.